Is 200,000 nikuwekee kitu kunywe chai at least kukushukuru tu, na najua more are coming ya daktari, jua tu mingi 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 inakuja. Kwanza najua kazi yako ni mzuri. Ah, bariki hiyo, bariki hiyo daktari.
Hello, my good people. Welcome back to the Levin Show. It is another day that the Lord has made good for us. And I'm happy today because our journey with Max has been very successful. And it has been successful because of Daktari Musum. Daktari Musum aliingilia katikati na at least tumeona matokeo na kazi ya Daktari Musum. At least Max amepata pesa yake. Max, unaweza sema nini?
Oh, first of all nafaa nishukuru daktari sana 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 because venye nilianza hii journey na yeye actually sikuwa naamini kama ati nitapata pesa yangu, lakini saa hii hata naweza mrecommend kwa anybody anaweza kuwa na shida kama yangu, not necessarily shida kama yangu, lakini ako na shida tu hivi, naweza recommend Daktari Musum kwa sababu like right now like nimerudishiwa pesa almost 80% of everything nilituma imerudi sawa yote yote. Umeona hata ni 300K, umeona nimetumia wengine 180, umeona walikuwa wamespend 1.3 kulavish nyumba nini nini, everything imerudi sasa, like almost everything. So hii yenye niko nayo daktari, nakushukuru, asanti, asanti.
Daktari, wewe unaweza tuambia nini?
Mi nashukuru Mungu kwa kazi yangu kwanza, juu mi natakanga kazi yangu ikuwe ya ukweli na sitakangi vitu yenye ya kuenda kombokombo. Mi napendanga straight. Nikikufanyia kazi yangu, mtu yoyote mwenye anaziona mahali asiogope kufika kwangu. Wewe nipigie simu, nitumie message, nitasoma, nitashika simu yako, tusaidiane. Mi napendanga nikitoka kwa boma yoyote, natamani nione furaha kama hiyo kwa hiyo boma, juu pia mi natengeneza upande yangu na kazi yangu, pia mimi nikuwe na jina mzuri. Sasa mi naweza sema kazi yenye nimefanya kwa hii boma nimeona matunda yake, lakini hiyo matunda hatujachuna yote. Tunataka tuchune hiyo matunda yote, kijana wangu apate vitu zake zote, ndio siku ingine ikuwe mama, ikuwe msichana, ikuwe kijana, akienda kwake, "Ulisaidika wapi?" Aseme nilisaidia kwa Dr. Musum. Amwambie enda mahali fulani utampata, ama piga namba fulani utampata. Sasa mimi leo sina mengi ya kusema juu bado niko na kazi mbele, na nimeona pesa ingine Mama Joy amebaki nayo, juu mtu anaweza jiuliza ama unaweza jiuliza kama Mama Joy ametoa pesa, ametoa makaratasi zote, amepatia Max, kwa nini daktari anafanya asikuwe na amani? Amani yenye nimemnyima juu nimeona kama anacheza na kazi yangu mwenye Mungu alinipatia. Namwambia toa vitu zake zote, hataki kutoa. Tumesema kwa nini hana amani Mama Joy? Mimi kama daktari nimemwacha hivyo juu ananizungusha kama daktari. Kazi yangu itatoka kama sijaifanya vizuri, na pesa yenye amebaki nayo tunataka ama nataka kijana mdogo apate pesa yake, na amebaki na 2.1
Mm.
yenye anafaa tupatie.
Hiyo pesa ameficha wapi?
Hiyo pesa iko kwa account, iko kwa bank. Alitoa nusu akabaki na zingine. Sasa hizo yenye amebaki nayo ndio tunataka patie kijana mdogo.
Ndio ikuwe funzo kwa wengine kwa hiyo tabia ya kudhulumu watoto wa wengine kwa maisha yao. Hiyo ndio ninasema.
Na daktari pia, mali kijana amepata, na pia mimi venye ulinisaidia kifamilia, pia ningependa ye pia familia yake pia uingilie. Najua unaweza rudishiwa mali, na kama hakuna amani kwa hiyo familia, bado mambo hayatakuwa sawa. Wanasemanga pesa haitaki kelele, so pesa inaweza fanya tu kazi na ilete manufaa kama kwa hiyo boma ya kina Max pia kuna amani. So daktari, unafaa uingilie, uangalie utawasaidia kivipi. Hapo unasema nini?
Kama mi daktari nasemanga mtu akikuja kwangu nitampatia usaidizi yenye anataka. Kama wewe tuko na wewe hapa, unaweza tamani asaidike, lakini saa zingine yeye atamani asaidike. Sasa mi natamani na wanasema ajielezee yeye peke yake, yeye mwenyewe anataka aje, nianze maombi yangu. Uzuri tuko naye hapa, yeye anaweza ongea.
Okay, daktari, asanti Levin kwa kuleta hiyo jambo. Actually hata nilikuwa niongee ni muombe request kuhusu familia yangu. Unaona? First thing as I can say, we mwenyewe uli reveal that my mom hakukuwa ameenda on errands venye my dad alikuwa amenishow ati mamangu ameenda amekimbia mahali ku run errands. So and errands zenyewe hazihitaji ati communication is very confidential to an extent that hatufai kupiga simu nini nini. So like si kufind it weird ati kupigia mam nimuulize ati uko wapi nini nini, because dad alikuwa ashani warn mapema, alikuwa ameniambia nikifika like nini hiyo kazi yenye mama ameenda kurun that ni very confidential, there kuna vitu wana investigate hapa na pale, so they are not using their phone. So najua like mtu anaweza jiuliza, si mbona ungekuwa unapigia mama yako ujue ako wapi? Ya hivyo ndo dada aliniambia ati the kazi zenye wanafanya ni confidential, so sikuona any reason ya kumpigia. Another thing, sister yangu, unaona, ya niko na sister, so pia sister yangu ako boarding school, unaona, so ya tujakuwa tukiinteract na yeye, lakini bado ya unapata kuna akikuja tu home kuna kisirani tu anakuanga nayo all of a sudden, so sijui shida inaweza kuwa wapi. So and then dad anakuanga tu yani mlevi tu, sijui nilirudi kutoka Qatar nikampata akiwa mlevi. So actually daktari, hiyo ni kazi tu nimekuongezea actually, juu umereveal that my mom run errands, alifanyiwa mambo tu na watu ama ule nabii wa ule mama Joy. So yani ufanye mambo like familia yangu tu ikae na amani, mamangu arudi na babangu asikue tu na another thing ya ati kuleta mama mwingine ama mama mdogo ya, yani familia tu tukae na amani, tukae tu pamoja, ni ile tu nijione niko na mamangu, babangu na sistangu kwa ya one roof.
Daktari.
Bi naweza sema pia mimi ni furaha yangu watu wakae kwa boma vile watu wanafaa wakue pamoja. Ukifanya kazi, baba yako asikie vizuri, dada yako asikie vizuri, mama yako apate matunda yako vile alikusomesha. Lakini saa hii hizi haziwezekani. Saa hii uko na pesa, kuna fomu hapo, kuna vitu zako uko nazo. Saa hii hujui watu wako wako wapi, mama yako ako wapi, baba yako ako wapi, dada yako ako wapi, na unataka wakue pamoja na wewe, wakule na wewe, usikie vizuri kama uko na watu wenyu. Hiyo kazi ni kidogo kwangu na nitakusaidia kama Dr. Musum. Asante.
Mafans, siku imekuwa poa, siku imekuwa mwecheche, wenye furaha at least leo Max ako na furaha at least, mali yake kila kitu imekuwa sawa. Tunashukuru sana Daktari Musum. Naaminia kazi yake sana, alinisaidia saizi, sasa amesaidia Max, na bado kuna watu wenye anasaidia wengi.
Kidogo tu Levin, kidogo.
Mm.
Daktari, ningependa tu nikununulie kachai ama niweke hiyo mfuko kakitu. At least hii pesa tu imeletwa Mama Joy, this is 200,000. Nikuwekee kakitu kunywe chai at least kukushukuru tu, na najua more are coming ya daktari, jua tu mingi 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 inakuja. Kwanza najua kazi yako ni mzuri. Bariki hiyo, bariki hiyo daktari. Ya, daktari, hiyo ni yako. Najua kazi mzuri yenye utaenda kufanya kwa familia yetu. So hii tu ni chai ya kukushukuru tu kwa these things umefanya.
Kijana wangu Max, mtu anaweza sema huyu daktari anapatiwa 200 aogope kufika kwangu. Mimi naweza ambia watu wenye wako nje ama mtu yeyote mwenye anataka usaidizi kwangu, mimi sichukuangi pesa na mimi sipigangi bei. Mimi nitakusaidia kenye utaona kama unasikia vizuri, unaweza niambia daktari, nimesaidika, nimekuletea hii mbuzi. Na kijana wangu pia mimi nasema nimeshukuru na nimeshukuru sana kwa kazi yenye tumefanya. Umeona kazi yenye tumefanya, ukasema ubaie daktari chai. Siwezi kataa kwa mbele yako, nimechukua na roho mzuri. Na ya mwisho, mtu yoyote asiogope kufika kwangu, daktari anachukua pesa. Mimi sipigi bei na sichukui pesa. Wewe ndio utaona usaidizi nimekufanyia kama umefika kwangu. Asanti kijana wangu.
Siku imekuwa poa sana na tunashukuru Max, at least ameona ni vizuri kazi daktari amemfanyia ili ampongeze, na amesema hiyo ndio mwanzo tu, juu bado daktari atakuwa anamsaidia. Amesema ikiisha atakuwa na kitu poa ya kukupea. Hiyo ni mwanzo tu. Shukran.